Mara nyingi sana wanadamu wana tabia ya kuchukua maamuzi ya jambo kabla hawajajua ukweli wa lile walilolisikia. Hebu tuepuke kuchukua maamuzi kabla ya kujua kilichokusudiwa ama kinachosemwa kina ukweli kiasi gani, kwa sababu kuna baadhi ya wanadamu wanapenda kuonekana wao ni wema hata kama wanaumiza watu wengine. Hawajali wao kwenye hilo, ili mradi tu aonekane kwamba fulani ni mwema na amefanya kitu fulani kizuri sana. Lakini unaweza ukakuta katika kutaka kwake kuonekana mwema, kuna watu wanawaumiza na kuwasababishia matatizo sana. Hajali, wapo watu wa aina hiyo. Sasa ukisikia jambo na ukianza kulifanyia maamuzi ya haraka sana, kuna watu utawaumiza wakati hawastahiki kuumia kwenye maisha yao kwa hilo ambalo wewe unalichukulia hukumu. Ni sawa, unaweza ukasikia jambo na ukamtuhumu mtu, lakini usimshambulie kwa maneno makali moja kwa moja. Tafuta ukweli wa kile ambacho ulichokisikia kabla ya kuanza kumshambulia na kumuumiza yule mtu ama kumhukumu yule mtu. Ukichukua hukumu ya juu juu, unaweza ukaja ukasababisha majuto ima kwako au kwa yule ambaye umemshambulia na kumuumiza kwa lile ambalo ulilosikia, na wakati mwingine likawa ni la uongo tu. Atakapokujia mtu na maneno ama atakapokujia mtu na umbea, upokee, yatizame yale maneno yana ukweli kiasi gani. Lakini pia mchunguzi na yule mtu ana tabia gani katika kupeleka maneno pahali. Yale maneno anayopeleka huwa yana ukweli ama ni mzushaji tu, ili mradi apate kugombanisha watu baada ya kuona kwamba mna maelewano mazuri na mtu huyo. Kisha utakapobaini kwamba kile ulicholetewa ni cha kweli, jitahidi kutoa maamuzi yaliyokuwa sahihi na sio kukurupuka tu katika maamuzi. Mwisho, elewa kwamba kila anayekuletea umbea kuhusu mtu fulani, basi ni huyo huyo anayechukua maneno kwako wewe na akayapeleka kwa wengine na kukusema wewe vibaya. Kuwa makini kwa kile ambacho unataka kukitolea hukumu na kwa kile ambalo wewe unalisikia.